Has_billion mapema siku ya leo Anjella ameamua kuichora TATTOO ya muongoza njia kwa upande wa mziki, mtu ambaye amekuwa akimsapoti since day one tokea amegundua kwamba alikuwa na kipaji kikubwa cha uimbaji, Harmonize ama Konde ama Jeshi kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiliita jina lake. Sasa unaambiwa leo, siku ya leo, Anjella ameamua kushare kipande cha TATTOO ambayo alikuwa anaichora kwa ajili ya Konde, sehemu ya katikati ya kiuno pamoja na tumbo kwa upande wa pembezoni kidogo. So Anjella ameamua kuichora TATTOO hiyo ikiwa ni kama sehemu mojawapo pia kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa wale ambao mnatambua kwamba Harmonize alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 1994 kwa mjibu wa maneno yake, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema alizaliwa mwaka 1990 kwa mjibu wa maneno yao pia na kwa mjibu pia wa mitandao ya kijamii kama Wikipedia na sehemu zingine. Anjella ameamua kumchora TATTOO Harmonize ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuappreciate mchango wake kwenye maisha yake, na amemchora TATTOO hiyo mapema siku ya leo. Kwa wale ambao tumepata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho Anjella amekifanya, kuna baadhi ya watu ambao wameshituka sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamejiuliza Anjella imekuwaje wakati ameshatoka tayari Konde Gang na sio mwanafamilia ya Konde Gang, ama ndo tuseme anatafuta njia ya kurudi tena Konde Gang. Kumekuwa na maneno mengi na of course hauwezi kuwazuia watu Hauwezi kuwazuia watu kuzungumza yale ambayo kwa upande wao wanajisikia. Kwa upande wa Anjella hajajibu chochote kile, amewacha wazungumze tu ambavyo wao wamejisikia kuzungumza, na maisha mengine pia yanaendelea kwa upande wake. Mimi baada ya kuweza kukutana na hii, nimelazimika kuisogeza story hii kwako mwana has_billion ili uweze kuwa updated na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninawasogeza karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako baada ya kusikia haya maneno ambayo yamezungumzwa hapa? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.